Kutokana na matokeo ambayo Yanga wamekuwa wanayapata, kuna uwezekano mkubwa Cedric Kaze akafanya mabadiliko kwenye kikosi hicho, ikiwemo katika safu ya ulinzi ambayo imeonekana kupwaya hivi ama imeonekana kutokuelewana na kuruhusu mabao mengi kwenye baadhi ya michezo ambayo Yanga wameicheza mpaka hivi sasa, huku akiwa anatajwa Bakari Nondo Mwamnyeto huenda akapisha nafasi hiyo na ikachukuliwa na mtu mwingine, kwa jinsi ambavyo taarifa zinaarifu au kwa jinsi ambavyo taarifa zimekuwepo zikieleza. Sasa ni nani anayechukua nafasi yake? Na Bakari Nondo Mwamnyeto, taarifa zinaeleza kwamba anahitaji kuweza kupumzika kidogo na mwalimu kuweza kufanya mabadiliko ili waone jinsi gani ambavyo itakuwa, pengine kukawa kuna manufaa zaidi, na ikimpendeza basi ndio itakuwa ni hivyo. Lakini taarifa kamili nayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Hapa ndio nyumbani pa kuweza kuzipata kwa uharaka zaidi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa REALBOYEVA Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee. Tunaweza kupatana hapo kupeana deals pamoja na michongo mingine, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Taarifa zipo nyingi sana za kuweza kukufahamisha. La miongoni mwa kila ambacho kipo ni kuhusiana na mabadiliko ambayo yatafanywa katika safu ya ulinzi kwenye kikosi cha Yanga, na hii ni mara baada ya timu hiyo kuruhusu mabao mengi kwenye michezo kadhaa, na hiyo ni kutokana na umakini ambao unatajwa kwamba umeweza kuweza kupungua, na kocha Cedric Kaze anatajwa kuweza kufanya mabadiliko katika safu hiyo ya ulinzi na kuweza kuona pengine huenda kukawa na tija kama yakitokea hayo mabadiliko. Na miongoni mwa mabeki ambao wamepata nafasi kwa chini ya kocha Cedric Kaze ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ambaye alisajiliwa kutokea Coastal Union anatajwa kuwekwa kando kwa muda ndani ya kikosi hicho cha Yanga ili kuweza kumpisha nyota mpya ndani ya kikosi hicho kwenye safu hiyo ya ulinzi. Kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na mchezaji mpya ambaye anatajwa kuweza kuingia, na Mwamnyeto amekuwa akifanya kazi kwa ushirikiano na mshikaji wake Lamine Moro kwenye kulinda ngome ya Yanga, ila wamekuwa wakifanya makosa ambayo yamekuwa yakigharimu Yanga au yamekuwa yakigharimu timu kwa ujumla. Kwenye michezo kama mchezo dhidi yao na Kagera Sugar, mchezo ambao ulipigwa kwenye dimba la Mkapa hapa, wakati wakitoka jumla ya mabao 3-3, na anafanya iwe rekodi yao ya kwanza au ilifanya kuweza kuandika rekodi ya kwanza kwa msimu huu kuweza kufungwa mabao mengi zaidi au nyavu zao kuweza kutikiswa mara nyingi zaidi. Lakini pia walikwama kuweka umakini wakati wakicheza na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, na kuifanya timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi. Baada ya dakika 90 kuweza kukamilika, Yanga walikuwa wamekubali kipigo cha bao 2-1, na jambo ambalo lilifanya timu hiyo kuweza kupoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi siku ile. Yani ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Yanga wanapoteza. Sasa taarifa zilizopo na taarifa ambazo tumezipata kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinaarifu kwamba tayari Dickson Job ambaye ni ingizo jipya kutoka ndani ya Mtibwa Sugar ameanza kufanya mazoezi mepesi na atakabidhiwa majukumu ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Maanake ni kwamba atachukua nafasi ya Mwamnyeto. Amenukuliwa mtu wa taarifa anasema hivi: kijana Dickson Job yuko tayari kuanza kucheza mechi za ushindani kwa kuwa majeruhi aliyokuwa anasumbuliwa nayo yamepona na ameanza mazoezi mepesi. Ana jukumu la kubeba mikoba ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa muda ili kuweza kumpa nafasi ya kupumzika kwa kuwa hajawa sawa kisaikolojia Baada ya kuweza kupata matatizo ya kifamilia kwa jinsi ambavyo taarifa imeweza kuweza kueleza. Na kocha mkuu Cedric Kaze anasema kuwa matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata yametokana pia na makosa ambayo wanayafanya wawapo uwanjani, lakini makosa yote yanafanyiwa kazi ili kuweza kurekebisha au kuweza kufanya maboresho katika kikosi hicho. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nimeona niweze kukufahamisha uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na by the way pia Dickson Job ni ukweli toka amejiunga na Yanga bado hajapata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo hebu tumuone na yeye baada ya kupewa nafasi au atakapoanza kuweza kuitumikia timu hiyo ni kipi atakionyesha, na pia tuone kutakuwa kuna muunganiko kati yake yeye pamoja na Lamine Moro, lakini pia kushirikiana na mabeki wa pembeni kwa maana ya mtu kama Kibwana Shomari. Kwa Kibwana Shomari hakuna tatizo sana kwa sababu ni mtu ambaye wamecheza wote pale Mtibwa Sugar. Kwa hiyo huenda ikawa ni rahisi sana kuweza kumatch au kuweza kuendana kwa haraka, lakini pia hata Yasini Mustafa. Kwa hiyo tusubirie tuone kwamba uamuzi ambao unafanywa au uamuzi ambao umefanyika kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho katika kikosi hicho, hasa katika safu ya ulinzi. Unajua ulinzi ndo kila kitu. Hata kwenye mwili wa binadamu kuna kinga za mwili, hizo ndo zinafanya kazi ya ulinzi kuweza kuhakikisha kwamba zinapambana na magonjwa na kila aina ya shambulizi ambalo linaweza kuweza kushambulia mwili wako. Kwa hiyo kinga ndo muhimu sana, zinasaidia. Na kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunaweza kusema kwamba mabeki ni sawa na kinga za mwili sasa. Lakini wale ni walinzi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa na utimamu wa kutosha. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Naomba nitoe big up sana kwa Malko Bolili anasema kuna Yondani na Makame huko polisi walikuwa Yanga hao, tuone leo. Haya, anazungumzia kuhusiana na ule mchezo uliopita. Lakini pia big up sana kwa Bless the Great kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa haya, asante. Big up sana kwa Thomas Nyarusanda kwa kuendelea kuweza pia kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, ni kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.